Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Yanga hatua ya fainali tarehe 28 kinapigwa. Unaona Yanga au unampa Yanga asilimia ngapi ya kufuzu ya kubeba hii ndoo?
Kuna mabadiliko makubwa sana toka walipokutana. Labda nitakuonesha kitu hapa. Mara ya mwisho wanakutana Yanga na USM Alger, kikosi cha Yanga kilikuwa hiki hapa. Ila mwenye nani atakuwa anaona hapo. Kikosi cha Yanga kilikuwa hichi hapa. 2018 walipokutana kwa mara ya mwisho. Golini alikuwepo Youth Rostand, kulia alikuwepo Hassan Kesi, kushoto alikuwepo Gadiel Michael, walinzi wakati alikuwa Abdallah Shaibu Ninja na Andrew Vincent Chikupe. Kiungo wa ulinzi alikuwa Saidi Makapu, namba 7 alikuwa Juma Mahadhi, namba 8 alikuwa Pius Buswita, namba 9 Yusuf Mwilu, 10 Rafael Daudi, 11 Geoffrey Mwashiuya. Na kwenye benchi walikuwa na Ramadhani Kabwili, Juma Abdul, Mwinyi Haji, Pato Ngonyani, Yohana Mkomola na Emmanuel Martin. Hiki ni kikosi ambacho kilicheza na USM Alger mara ya mwisho kikapoteza bao 4-0. Lakini pia hicho ndio kikosi ambacho kilikuja kushinda bao 2-1 kwenye uwanja wa Mkapa. Siku ya mwisho ya Yusuf Manji kuonekana uwanjani kabla ya hii juzi ambapo alionekana tena. Kwa lugha rahisi ni kwamba kuna improvement kubwa kwa Young Africa, lakini USM Alger ka maintain ubora aliokuwa nao. Kwa hiyo itakuwa ni yule ambaye ame maintain ubora wake dhidi ya huyu ambaye ameimprove kutoka pale alipokuwa. Binafsi naamini kwamba bado ni mechi ya wazi sana, tofauti na watu wengi wanavyoweza kuichukulia. Bado ni mechi ambayo kila mmoja ana nafasi ya kushinda na kila mmoja ana nafasi ya kupambana, kwa sababu tunazungumza siku zisizozidi 15 kuelekea kwenye mechi yenyewe. Ni siku chache, ni siku ambazo unahitaji tu kuitengeneza timu yako iweze kupambana vyema ili iweze kupata matokeo ya ushindi. Lakini the rest ni kwamba ni 1v1 approach, mwalimu anaamini nini, anatafuta nini kwenye game, vinginevyo inawezekana kabisa.
Sawa sawa.
Yeah.
Rais ameongeza dau, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, milioni 20. Unaona hii inaweza kwenda kuongeza chachu zaidi ya The Young Africans kutaka mchezo zaidi kumaliza hapa Benjamin Mkapa.
Bila shaka, yani mwananchi namba moja ama Mtanzania nambari moja akitoa neno lake, manake linapaswa kuchukuliwa kwa uzito huo na linapaswa kubebwa hivyo hivyo. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na kitu cha kusingizia. Watu wanatamani pesa iongezeke na kweli imeongezeka. Watu wamepewa mpaka ndege ya kwenda kule Algeria. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kina motivate wachezaji wenyewe, pili kinapunguza mzigo wa gharama kwa uongozi, tatu kinafanya mashabiki waungane, kwa sababu mashabiki wanaenda kuisupport timu wakiwa wamepewa usafiri. Nchi kama Algeria ni nchi ambayo ni expensive sana kwenda, ni nchi ambayo ipo jangwani, lazima upite Antalya, sijui wapi wapi wapi. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambayo Young Africa wanaweza kawa wanajivunia kwa hiki kilichotokea, na ni sure support, ni support kubwa sana ambayo Yanga wameipata na ya uhakika sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Unaweza kutukumbusha labda kuna historia kama hii ilishai kuandikwa hatua ya fainali kwa klabu yoyote hapa nyumbani?
Yes, Simba mwaka 93, yani, lakini ilikuwa ni kombe lile la CAF ama CAF Winners Cup, ilikuwa ni CAF Cup ambalo walifika mwaka 93, na pengine unaweza sio wengine tulikuwa hatujajitambua kiasi cha kuanza kuelewa mpira, lakini historia kama zipo ni muhimu pia kutozipuuza, kwa sababu zipo ili ziendelee kuwepo na zipo kwa sababu zinastahiki kuwepo. Kwa hiyo sikushangazwa sana na watu pengine kuweka mjadala, lakini Simba alishawahi kufika huko na akaenda akacheza dhidi ya Stella Abidjan 0-0, akaja nyumbani akapoteza. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa kinakuwepo mara zote, kikiwepo maana yake kina maana kubwa kwenye maisha ya kawaida.
Mashabiki wa Yanga huko mtaani watakwambia kwamba timu zilikopo chache tofauti na sasa tumecheza karibia timu zinafika 60 kuna kitu.
Wanahoja kwa sababu michuano ya CAF Cup ndio iliunganishwa na Winners Cup, ama kombe la washindi ndio ikatengeneza hii kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwenye kombe la shirikisho kama kombe la shirikisho ni for the first time. Lakini kwamba timu zilikuwa nyingi ama timu zilikuwa chache, kwenye uchache ndo kuna kwa sometimes na ugumu zaidi, kwa sababu mnaenda watu wachache ambao mpo competitive. Yani hatua ya mwanzo huwezi ukailinganisha na hatua hii ya nusu finali kwa sababu kuna timu chache. Maana yake hapa pagumu pia. Kwa hiyo siamini sana kwenye uchache wa timu. Mimi naamini zaidi kwenye quality ambayo wana display currently, wame display vizuri kama ambavyo Simba alishawahi ku display vizuri kwa wakati wake. Na sidhani kama ni muhimu sana kufanya comparison ya records kwa sababu we are moving through. History zipo zimewekwa ili zitazamwe, lakini ni muhimu. Mimi sidhani kama, nimeshangaa kidogo hata viongozi wa Simba baadhi wanazungumzia, yani wanajivunia zaidi hii rekodi kwa kipindi hiki, lakini nafikiri ni muda mzuri kuimarisha timu. Simba standard aliyoiweka sio ya kuja kuanza kubishana sasa hivi wakati timu inateketea. Wawahurumie mashabiki, wawafikirie kwanza mashabiki ambao wamekuwa wakiumia sana na ile timu. Wawasajilie watu, waachane na hizi mambo za mtandaoni. Ukitaka kuonekana mzuri sana mitandaoni wakati kiuhalisia upo hivyo, na msimu ujao watatafuta tena maneno ya faraja.
Sasa mara leo tumeona kitu hapo upoongelea, tumeona Ahmed Ally leo aliandika, alifafanua vizuri kuhusiana na Young Africans na Simba utofauti wake, na akasema kwamba kwa upande wa Yanga ambao kufikia hatua hii mashabiki wa Simba wasiumie, Yanga amepata njia ya mteremko.
Yaani Ahmed Ally nafikiri ni muda mzuri sana wa yeye pamoja na viongozi wengine wa Simba kuwapa umoja mashabiki wa Simba, kwa sababu ukisema kwamba wasiumie huwezi ukazuia. Yaani hauwezi ukasema kwamba zile timu zilikuwa dhaifu wakati Yanga kachukua ubingwa kwako. Yaani mpo kwenye ligi moja, Yanga kachukua ubingwa. Mpo kwenye michuano mimoja ya FA, Yanga anaelekea kuiwania fainali tena. Alafu wewe timu yako imeondoka, bado unatafuta tena nani sababu za kuonesha kwamba hawa nao ni dhaifu. Hapana, haiwezi kusaidia kitu. Simba ifanye usajili, Simba iwafikirie mashabiki, Simba iwawazie mashabiki na inapaswa kuwapambania mashabiki, lakini kitendo cha kutafuta mgongo wa Yanga kujifariji haitasaidia kitu kwenye maendeleo ya Simba, wala haiwezi kubadili taswira yote kwamba Simba ilikuwa na madhaifu ambayo yanapaswa kufanyiwa marekebisho.
Neno la mwisho kwa wadau wa soka.
Nafikiri ni muda sahihi pengine, kama ambavyo huwa tunaamini kwamba Ahly akicheza dhidi yetu anakuwa ana quality kubwa, basi timu zetu pia zimeanza kuwa na quality kubwa dhidi ya timu nyingi ambazo zinacheza, na tusitegemee ama tusiegemee tu kusema wale ni vibonde vibonde vibonde. Kwa standards zipi? Nafikiri ni muhimu pia tusisubiri timu zetu zifungwe ndio tuseme walikutana na quality. Inawezekana kuna quality imeongezeka kidogo kwenye timu zetu na ndio ambayo inafanya wawe hapo walipo.
Asante sana kwa time yako brother.
Shukrani.
E bana, sisi tumemaliza hivyo, maneno mazuri sana kutoka kwa Nazareth, na ilikuwa hivyo siku ya leo. Sawa, pointi ya msingi basi usisahau kusubscribe, lakini comment yako kwa haya yote ambayo tumepiga story hapa ni ya msingi sana. Fanya kuachia comment hapo chini, itakuwa ni vizuri sana. Lakini nitoe shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni KD Car Accessories, wanapatikana Mnazi Mmoja hapo mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Hawa ni wakali wa kupimpu magari hapa town, na ukienda pale unaweza kujipatia vifaa mbalimbali vya magari. Mbali na hapo, wanashonea na kuuza seat cover, cover za kufunikia magari. Pale kuna carpets za magari, Android radio size zote, na mziki wa magari pia unapatikana pale. Spray za magari zote zinapatikana pale KD Car Accessories. Kwenye mitandao ya kijamii kote wanapatikana kama k.d_car_accessories, inakuwa ni vizuri sana. Lakini pia Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inatangaza nafasi za masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ina walimu ambao wenye weledi wa kufundisha masomo yote na pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye ambapo anamaliza masomo yake hapo Sullivan Provost Schools. On Instagram Sullivan Provost Schools, website pia wanapatikana kwa www.sullivanprovostschools.ac.tz. Uwe na wakati mwema.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525.
KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?